Tumeshaishuhudia nusu fainali ya kwanza kwenye kombe la Azam Sports Federation, mnyama Simba akiondoshwa na Azam FC, na tayari Azam amekuwa timu ya kwanza kutinga katika hatua ya fainali ya kombe hilo, huku ikibakia nusu fainali ya pili sasa, ambapo Young Africans anakwenda kucheza dhidi ya Singida Big Stars katika uwanja wa Liti kule mkoani Singida. Fainali hii ilikuwa ichezwe, lakini kutokana na mechi za kimataifa za Young Africans ikapelekwa mbele, na tayari siku si nyingi tunakwenda kushuhudia mchezo huo sasa. Nani kwenda kuungana na Azam FC kwenye fainali pale Tanga Mkwakwani, home sweet tunapaita, nyumbani kwetu kabisa Masanza.
Kumbe sana tokea Tanga. Mashallah, ndio maana.
Ndio maana nini?
Yaliyomo yamo.
Wapi?
Mashallah, alhamdulillah, una sauti nzuri, binti mzuri, una maadili mazuri, napendaga unavyo behave. Mimi nakufuatilia sana. Mimi ni shabiki wako mkubwa sana.
Shukrani sana. Kumbe nina behaviors.
Ah, sana sana. Wife material.
Subhanallah.
Waislamu sema ndio hawezi kujua mtu kaolewa hajaolewa kwa sababu amvai pete, lakini alhamdulillah. Hey, umelelewa vizuri, hongera sana. Mimi unanifurahishaga unaposoma Qur'an.
Shukrani sana.
I wish ningekuwa najua. Yaani huwa na enjoy sana. Kwa sababu mara nyingi mimi huwa nikikaa nikitulia usiku muda wa kupumzika, sababu baada ya vurugu za siku nzima ndio huwa nakaa napitia status.
Unaposoma Qur'an.
Sasa mara nyingi status zako zile za ukisoma Qur'an huwa zinanipa usingizi mzuri.
Jamani. Kwani ni hoja soma madrasa?
Ah, nimesoma lakini sio katika kiwango ambacho unaonekana wewe umekisoma, maana unasomaga sura ambazo sizielewi, sura ngumu.
Serious?
Kabisa kabisa.
Umeishia juzu ya ngapi? Au ndo hata tatu
Juzu ya pili sijui.
Kweli.
Al-Mursalati iko juzu ya ngapi?
Al-Mursalat. Al-Mursalat. Ulimaliza mpaka amma.
Ya pili. Ah, juzu ama nimefuta yote, sio kinyonge. Kwa hiyo Al-Mursalati nafikiri ipo juzu ya pili kama sikosei.
Watu tumekuja mpaka Yasin.
Mashallah. Hongera sana.
Tulikuwa tunadokoa dokoa.
Ehe.
Bana, mnamkaribisha sasa tena. Wanasema ni ndugu yenu eti kweli?
Nani ndugu yetu?
Young Africans.
Kivipi?
Wanasema kuna undugu.
Kati ya Yanga na Singida? Sasa sijaelewa undugu kivipi kwa sababu zote ni timu tunashiriki ligi kuu.
Ndio, lakini wanasema kuna undugu fulani.
Hapana, hapana, sidhani kwa sababu sisi ni mara ya kwanza tunashiriki ligi kuu na pengine inaweza ikatengenezwa undugu kwa sababu labda pengine mimi nashirikiana vizuri na vilabu vingine, na nikisema mimi maana yake kwa niaba ya klabu tunafanya vizuri sana kusema kweli. Sisi tuna marafiki wengi. Vilabu karibia vyote. Unaona mimi nazungumza na kina Ahmed Ali, nazungumza na kina Ali Kamwe na kina Zaka Zakazi, lakini pia timu yangu imekuwa ikishirikiana na vilabu vingine. Tumeenda Zanzibar tumefanya ushirikiano mzuri. Hapa Tanzania tumefanya ushirikiano mzuri. Tumeenda mpaka Tunisia, klabu ya US Monastir tuna ushirikiano mzuri. Kwa hiyo sisi tukiambiwa nyinyi ndugu zenu ni fly, tunafurahi kwa sababu inaonyesha tunafurahi kwa sababu inaonyesha tuna mahusiano mazuri na vilabu vingine.
Furahi.
Yes.
Hongereni Singida Big Stars kwanza. Hizi ni pengine ni hongera kutoka hayo masemi kutoka kwangu. Mmekuja kwenye msimu mara ya kwanza wa ligi kuu soka Tanzania bara, mmepanda, mmefanikiwa kutinga mpaka kwenye nusu fainali ya kombe la Azam Sports. Vilabu vingi vipo kwenye ligi muda mrefu, lakini kombe hili walikuwa wakishiriki lakini wameshindwa. Siri ni nini hasa kwa Singida? Lakini pokea pongezi.
Okay, asante sana. Kwanza nazipokea pongezi kutoka kwenu. Lakini pia kwa niaba ya klabu yetu Singida Big Stars tunashukuru sana tunapoona watu mnaona kitu kama hicho. Kikubwa sisi tunapambana na kile ambacho tumekiset. Unajua sisi mwanzoni kabisa mwa msimu huu tulisema tunaingia kwenye ligi kuu kama wageni, lakini tuna malengo haya. Malengo yetu ya kwanza ilikuwa ni kuhakikisha tunamaliza ligi kwenye top 4, ligi ya NBC, na yalikuwa ni malengo ya kimkakati tukifahamu kwamba top 4 itatutengenezea nafasi ya kushiriki kimataifa. Kwa hiyo tumefikia lengo hilo alhamdulillah kwa asilimia 100, tiki ya kwanza imekaa vizuri. Tukasema kwenye ligi, kwenye michuano mingine ambayo tunashiriki angalau tufike finali. Kama hatutachukua ubingwa basi tufike finali. Mmeona Zanzibar kule tumeenda Mapinduzi Cup, tumeshiriki kwa mara ya kwanza, tumefika finali. Sasa hivi kwa bahati mbaya hatuchukua kombe, lakini lengo pia limetiki.
Lakini wachezaji walivaa medali.
Kabisa. Tulivaa medali nayo nyumbani.
Masanta utamwambia nini?
Nayo medali nyumbani. Na hela tulipata. Tumeenda sasa hivi tunaenda kushiriki kombe la shirikisho la Azam Sports maarufu kwa jina la kombe la FA. Na malengo yale yale ya kwamba michuano ambayo tunashiriki mingine ni kufika angalau finali. Lakini malengo makubwa ni kuchukua taji la kombe la shirikisho la Azam Sports. Sasa tuko na hatua ya nusu finali. Tuna mechi muhimu ya kuhakikisha tunavuka hapo kwenda finali. Hatuna shaka na mechi hiyo, japo tunaenda kukutana na mpinzani mgumu Young Africa. Nishushie na maji kidogo.
Washushiwa wapinzani.
Tunaenda kukutana na mpinzani mgumu, mechi ya nusu fainali, klabu ya Young Africans, lakini tuna confidence kubwa. Confidence yetu inasababishwa na namna ambavyo tunajiandaa, ubora wa kikosi chetu, lakini pia rekodi yetu na Yanga. Yanga tumecheza nao mechi tatu mpaka sasa.
Mechi tatu mpaka sasa. Tatu?
Mechi tatu. Tulia, tulia.
Yes.
Tena hivi ulivyoshtuka hivi ndio vizuri, kwa sababu watu wengi wanajizima data. Tumecheza na Yanga uwanja wa Taifa, mechi ya ligi kuu ya NBC, tukalaizi.
4.
Alhamdulillah. Tukatoka hapo tukaenda kukutana nao katika Mapinduzi Cup.
Yes.
Tukawatoa kwenye mashindano. Kwani watu wasemi?
Sasa kama kwa nini tumemtoa?
Kwani watu wasemi kwamba Singida Big Stars ilicheza na Yanga kombe la Mapinduzi Cup ikawatoa kwenye mashindano? Kwani watu hawasemi hiki kitu? Utawafikishia. Tukakutana nao tena kwenye mechi ya ligi kuu, mechi ambayo haikuwa na pressure sana ya matokeo kwa sababu hayatubadilishi chochote. Tulipambana, wakatuzidi uwezo, wakatufunga. Lakini tulipambana. Tunaenda kukutana nao kwenye mechi nyingine ya nne. Mechi ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Mechi nyingine ya kutoana. Kwa rekodi ambayo tulipata kule Mapinduzi Cup tukiwatoa katika mashindano hayo, tunaamini kwenye mchezo wetu wa tarehe 21 tunaenda kuwatoa tena katika mashindano hayo. No doubt tunaamini kwenye uwezo wetu, tunaamini kwenye maandalizi ambayo tumeyafanya na tunaamini kwenye dhamira ambayo tuko nayo, kwa sababu sisi tunataka tutimize malengo yetu ambayo tumejiwekea. Tumetimiza Mapinduzi Cup, tumetimiza kwenye ligi kuu ya NBC, tunaamini tunaenda kutimiza pia kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports.
Kwa kama mliweza kuwatoa kwenye Mapinduzi, mna hakika mtakwenda kuwatoa kwenye nusu fainali ya Azam Sports.
100%. Hatuna shaka hata kidogo. Tunawaheshimu, tunajua sasa hivi kwenye ubora sana, wanafanya vizuri, tuwapongeze kwanza, wanafanya vizuri kwenye ligi kuu, wanafanya vizuri kwenye michuano ambayo wanashiriki mataifa, lakini sisi tunakimbizana na malengo yetu, pamoja na kwamba wao wanafanya vizuri, lakini sisi tuna malengo yetu ambayo tunayataka na tutahakikisha tunapambana kufikia malengo yetu. Kwa hiyo rekodi ya kuonesha kwamba tuliwatoa kwenye mashindano fulani, tunataka tuende nayo kuwatoa pia kwenye mashindano mengine ili ionekane. Mimi nachotaka watu waelewe kitu kimoja, hao ambao wanajaribu kutengeneza kitu ambacho hakipo. Sisi tunacheza michezo kwa mikakati. Sawa, tunatamani kushinda kila mchezo, lakini hakuna timu hiyo duniani. Hakuna timu ambayo inashinda kila siku yenyewe tu. Kuna kupoteza, kuna kutoa sare. Lakini sisi tunataka tuhakikishe kila mikakati ambayo tumeweka kwenye michezo tunafikia malengo. Kwa hiyo inawezekana tukapoteza kwenye ligi ikaonekana tunafungwa fungwa, lakini bado ukiangalia mikakati yetu na malengo yetu imekaa vizuri, haijaharibika. Hatujaharibikiwa kwenye ligi mpaka sasa, pamoja na kwamba baadhi ya mechi tumefungwa. Hatujaharibikiwa Mapinduzi Cup, tulifika finali, hatutaki kuharibikiwa kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports.
Azam FC wao wanasema yoyote aje. Yanga asipoenda watajua kwamba amemkimbia Abdul Sop. Akienda watajua kati ya Singida na Yanga kuna nini kinaendelea. Lakini wakati nusu fainali inaendelea ile ya kwanza ya Azam na Simba, ulitweet ukasema mara pap fainali Azam FC na Singida. Kwa nini umesema vile?
Ndoto yangu ni kucheza tena na Azam. Unajua Azam? Unajua mimi nikichezaga na Azam na enjoy sana kwa sababu nikiangaliaga sura za kina Zaka za kazi, sura ya mdogo wangu Hashim under 17, huwa anacheka. Wanakuwaga wako wana hofu dakika zote 90. Na tumekuwa na wakati mzuri sana kwenye mechi zetu na Azam. Tunajua ni timu ngumu sana. Azam timu nzuri kweli kweli, imefanya usajili mzuri, kuna kifaa pale kinaitwa Akaminko, kuna Soap. Hatari sana wale watu, lakini tunafahamu pia kwamba tunajua jinsi ya kucheza mechi zetu na Azam FC. Azam tumekutana nao mara tatu kama ilivyokuwa Yanga, walitufunga mara moja wakiwa nyumbani kwao pale Chamazi. Kipindi cha kwanza ndio hicho, ndio kwanza wageni washamba wa ligi, hatujajipanga vizuri wakatufunga.
Ndio mnakuja kuja mjini. Sasa anasema mnashangaa shangaa uwanja.
Shangaa shangaa. Kwa hiyo walitumia advantage. Lakini tukakutana nao Mapinduzi Cup kwenye usajili mdogo wa dirisha dogo la usajili. Kuna kifaa kinaitwa Kazadi France, hawataki hata kumuona. Alifunga goli 4 peke yake. Wakasema Mapinduzi bana mmebahatisha. Wakaja CCM Liti nyumbani pale Singida. Bruno Gomez kama kawaida yake akatengewa pale, akafanya mambo yake. Kwa hiyo tuna uzoefu wa kucheza mechi zetu na Azam. Natamani sana tukutane nao kwenye hatua ya finali ili tupambane kiume, kwa sababu tukipambana na Azam, ukiachana na burudani ambayo inakuwepo, lakini pia inatupa confidence kwa maana kucheza na timu ambayo tunaifahamu vizuri.
Amewakaribisha bana kwamba msimu ujao mtakuwepo kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, mpo top 4 tayari. Mkatumie uwanja wa Chamazi, anawakaribisha.
Hayo ni masuala ya uongozi. Uongozi ukiona inafaa tutaenda kutumia. Ni ukarimu mzuri, lakini tutaangalia wapi ni rahisi, kwa sababu ni mashindano makubwa, ni michuano mikubwa.
Na malengo yetu ni kuunganisha nguvu. Sisi kama Singida Big Stars tunapenda ushirikiano zaidi kuliko utengano. Mimi siamini kwenye kuvutana vutana vuruge. Mimi naamini kwenye kushirikiana. Tutataniana lakini tushirikiane. Kwa hiyo tunataka kwenye mechi za shirikisho za kwenye michuano ya CAF mwakani, panapo majaliwa tukipewa uzima, tutumie nguvu kubwa ambayo tuko nayo kuungana kwa ajili ya kuitetea nchi yetu na kuiwakilisha nchi yetu kimataifa. Huku ndani tunaweza tukavutana, lakini kwenye michuano ya kimataifa nataka tuwe kitu kimoja. Kwa hiyo kama umetualika ni jambo jema, ni uwanja mzuri, Azam Complex unahitaji Chamazi, eh?
Yes.
Chamazi Complex ni uwanja mzuri, lakini tutaangalia kwa mahitaji yatakavyokuwa hapo hapo muda utakapofika. Itakalowezekana tutafanya. Kama tutatumia uwanja wa hapa sawa, kama tutatumia kule Chamazi sawa pia.
Watu walisema mara baada ya mchezo ule, kabla hujaanza mchezo kumalizika, Bruno hivi Bruno vile. Umezungumza na Bruno, yeye anasemaje?
Kuhusiana nini?
Kupeana mikono na benchi la ufundi, sisi tunaamini ni fair play.
Ah, okay. Kwanza ni bora umeniuliza hili swali. Bruno Gomes watu ambacho hawakukiona na pengine hakukionyeshwa kwenye television.
Tumeonyeshwa nusu.
Ambacho hakikuonyeshwa kwenye television. Afu hawa makameramani wa Azam bana. Rafiki zangu nitaongea nao vizuri. Wali sijui either wali inaitwa missing in action. Labda kuna kitu walikikosa wakapata kile cha mwisho mwisho wakaruka nacho.
Unajua hata mtu anaweza kaenda kakata kitu hapa ukahisi ni sisi, lakini ni mtazamaji kakata.
Kabisa kabisa. Yaani kwa mfano kama hapa Ayoma tunafanya mahojiano mazuri ambayo yamenyoka, lakini mtu akatafuta kaka kipande kakichonganishi. Ehe, akasema MASANZA alisema hivi, MASANZA anaipenda Yanga. Akaenda kikaleta mjadala. Kilichotokea kwa Azam, na si kwa kuwalaumu, lakini katika kujaribu kutoa elimu pia. Saa nyingine tusiangalie kilichotokea tu kwa sekunde zile chache. Labda nifafanue kilichotokea, hata wakija kutafuta picha za marejeo wataona. Kilichotokea, Bruno Gomes alilazimika kwenda kusalimia benchi zima la Yanga baada ya kusalimiana kwanza na kitu ambacho hakikuonyeshwa kwenye TV, kusalimiana na kocha wa makipa wa Yanga Brazil.
Brazil, yes.
Sawa, eh?
Yes.
Walisalimiana huku na Bruno akawa anarejea kwenye benchi letu la ufundi. Lakini kiungwana akaona hapana, kwamba nimsalimiana na huyu afu anarudi kwenye benchi, kuna ndugu yangu afu niachane nayo itaonekana sio vizuri.
Ndugu yangu.
Kwa hiyo ngoja niende nikasalimie benchi zima. Lakini pia kilichomvutia kwenda kwenye benchi alimuona Metacha.
Yes.
Metacha ni golikipa wetu, unaelewa eh? Kwa hivyo nani ndo akaenda kabidi sasa aanzie kwa sasa kwa Nabi pale, kwa nani Metacha akafika wakafanyaje? Wakahug, ushaelewa, kwa sababu ndo alikuwa anamtarget. Akaja akamalizana na wengine. Ila sasa clip ambayo imeenda mtandaoni na kwenye televisheni, kwa akaanzia pale kwa Nabi pale ikaenda mpaka mwisho. Na nadhani sio kitu cha kulaumu, lakini scenario nzima ilikuwa hivyo. Picha za marejeo zipo ambao atataka kwenda kwa angalie. Na Bruno ni kijana mstaarabu sana, ni mtu ambaye anaamini kwenye fair play. Kwa mimi sikuona kama kuna ubaya, japo nilielewa watu kujaribu
Sema nenda huko, nenda huko.
anaenda huko anaenda huko yeye, lakini hiyo ndio scenario iliyotokea. Lakini kuhusiana na Bruno, ni mchezaji wa Singida Big Stars, tupo naye na tuna malengo nayo makubwa. Tulimsajili si kwa ajili ya ligi ya ndani tu, tulimsajili pia kushiriki michuano ya kimataifa. Tunaamini atatusaidia sana tunapoenda kimataifa. Ni moja ya silaha muhimu sana za Singida Big Stars, kiwango chake.
Kwa bado yupo sana.
Yes, bado yupo sana. Na mimi nakwambia Zai, wewe ni mdogo wangu. Bruno kutokana na ubora ambao amekuwa akiuonesha, kabla hata tetesi hazijaanza kusemekana sio anaenda wapi, ameboreshewa maslahi yake ndani ya club, ameongezewa mkataba wake, kwa sababu sisi tuna tabia hiyo, mchezaji said mpaka atakiwe na timu nyingine. Ndani zinafanyika assessment za kila baada ya muda fulani, mchezaji ambaye ana perform anapewa increment kwa lengo la kumhamasisha. Kwa hiyo imefanyika kwa wachezaji wengine, lakini hivi karibuni imefanyika pia kwa Bruno Gomes na kuongezewa pia mkataba. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye tuna malengo naye muda mrefu, ndio maana tumemfanyia vitu vyote hivi.
Mlipataje hawa Brazil ambao sasa hivi tunasikia rumors za kwenda huku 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 huku?
Kwanza hizo rumors zinatufurahisha,
Maana ameenda kutuvutia wa Brazil na Neymar.
zinatufurahisha kwa sababu zinaonyesha kazi nzuri imefanyika kwenye scouting. Jicho letu la usajili limeona vizuri. Unajua mnapokuwa na timu ambayo ina wachezaji ambao kila mtu anatamani aende kwenye timu yao, na hii haipo kwenye timu tu, hata mashabiki wanatamani huyu angekuwa timu yetu, wangefurahi. Kwa hiyo inatupa sifa sisi kama Singida Big Stars kwamba tunafanya usajili makini, usajili mzuri, usajili wa wachezaji ambao wanatamaniwa na vilabu vingine. Kwetu sisi ni kitu cha kujivunia. Lakini tuliwapataje, hiyo ni siri ya kambi, siwezi kuisema mtandaoni wala kwenye vyombo vya habari kwa sababu ndio password yetu. Lakini kikubwa ni kazi ya kisayansi, ni kazi ya kitaalamu. Tunaangalia mahitaji ambayo tuko nayo kwenye kama klabu na tunayafikiaje. Tunatuma kamati yetu ya usajili kwenda kutufanikishia.
Mnahusishwa na usajili wa golikipa namba 2 wa Simba Sports Beno David Kakolanya kwa ajili ya msimu ujao wa kimataifa.
Sorry bro, maswali yake magumu. Maswali yake magumu. Anauliza maswali ya usajili saizi kweli, serious. Mapema yote hii hata ligi haijaisha.
Bado ligi ishaisha.
Madirisha hayajafunguliwa. Nitafungiwa.
Beno Kakolanya ni golikipa mzuri sana, miongoni mwa magolikipa ambao wako vizuri sana kwenye ligi yetu, wameonyesha hivyo akiwa katika klabu zote ambazo anazitumikia. Kwa hiyo tunapohusishwa na wachezaji wazuri na magolikipa wazuri na watu wengine wazuri kwenye timu yetu, tunafurahi kwa sababu watu wanatuombea heri, wanatuombea mambo mazuri. Kwa hiyo tunasikia pia tetesi za Beno Kakolanya pamoja na watu wengine kwamba wanahusishwa na timu yetu na tunazitazama kwa jicho chanya. Ila kikubwa nadhani tungesubiri muda wa usajili ufike, kwa sababu sasa hivi ni mapema sana kuzungumza. Hata sijui ripoti ya mwalimu inasema nini, kwa sababu sisi tunafanya usajili kwa mujibu wa ripoti. Yes, ripoti ya mwalimu ikifanya assessment, ikitoa mapendekezo kwa management, nadhani management ikishafanya maamuzi nitakuja kuwaambia kwamba kinachoendelea ni hiki na hiki na hiki. Lakini sasa hivi hata dirisha halijafunguliwa, nadhani ni makosa pia kuzungumzia vitu ambavyo havipo clear. Ila kwa Beno ni mchezaji mzuri, ni golikipa mzuri, yes. Na kama Bidichi ataonekana hana mkataba, itaonekana kwamba anaweza kuja kutusaidia, na kama kocha atapendekeza, basi ndo mpira, lazima tupate taratibu zitaanza. Yes. Yes.
Tutegemee nini kwa Singida Big Stars sasa? Msimu unaelekea ukingoni hivi.
Kikubwa ni kwanza tunaomba tuwashukuru mashabiki wetu ambao wamekuwa wakitusupport japo wako wachache. Ali kama anaambia tuna timu yetu na mashabiki 7 tu, alhamdulillah. Hata mbuyu ulianza kama mchicha.
Ali kama unasemaje?
Tuna mashabiki sijui 7 sijui wangapi.
Huku nako kuna wale ambao wana mashabiki 13 wa Azam FC.
Bwana bwana. Lakini sisi hata tungekuwa na mashabiki wawili ndio kwanza tunaanza msimu wa kwanza. Yes. Yeah, kwa hiyo uchache wa mashabiki nadhani ni mwanzo. Kadri tunavyoenda tutatengeneza mashabiki wengi zaidi. Timu yetu inafanya vizuri. Inawezekana hata Zai hapa ni shabiki wa Singida Big Stars, ila kutokana na kazi anajificha ficha. Lakini tuna mashabiki wa namna hiyo, tutazidi kuwafahamu kadri tunavyoenda, hatuna shida. Mimi kinachonifanya niamini tuna mashabiki wengi ambao wamejificha ni mauzo ya jezi. Jezi zetu sokoni mpaka sasa hivi hakuna. Nadhani ndio klabu ya kwanza ambayo jezi zote zimeisha sokoni. Hazipo.
Hakuna.
Hazipo. Ukienda katika maduka yote ambayo tumetangaza yanapatikana jezi zetu, ukienda hakuna, zimeisha. Lakini nashangaa siwaoni uwanjani watu wakija na jezi. Ziko wapi?
Zimewekwa wapi hizi?
Yaani jezi mtu wanavalia wapi? Kwa hiyo inawezekana kuna mashabiki wa kujificha, nadhani muda ukifika wataonesha mahaba yao. Hatuna shaka, lakini pia tuna jukumu kubwa la kuendelea kufanya vizuri zaidi, kuwaaminisha watu ili waendelee kutusapoti wazi wazi kwa kujivunia timu ya Singida Big Stars. Tutafika huko. Ila kikubwa ni kuwashukuru wale wote ambao wamekuwa wakitusupport tangu mwanzo. Matarajio watarajie kwamba tunaenda kufanya vizuri zaidi. Huu msimu wetu wa kwanza tumeonyesha nia njema na tumefikia malengo kwa kiasi kikubwa. Tutajipanga kuweka malengo makubwa zaidi ambayo yanaweza kufikika katika msimu unaofuata na misimu mingine zaidi. Kwa hiyo sisi kama teams tuko tayari, tumeshaanza hii safari na tuko tayari kuendelea kwa muda mrefu.
Shukrani sana MASANZA.
Karibuni sana.
Tulikuwa tukizungumza na Hussein Masanza ambaye ni afisa habari wa klabu ya Singida Big Stars akizungumzia mchezo wa nusu fainali dhidi ya Young Africans na wao wakiitamani fainali ya kombe hili la Azam Sports Federation. Kumbuka Azam FC tayari wamesha tinga huko, wanasubiri tu nani ambaye anakwenda kucheza naye. Wamsikia hapo Hussein Masanza kuhusiana na kikosi cha Singida Big Stars, mambo ya kombe la shirikisho, lakini pia kwa upande wao wanajipangaje pia na mambo ya usajili sasa katika msimu ujao. Kumbuka iko top 4 na kimataifa tutawashuhudia Singida wakipeperusha bendera ya Tanzania. Naitwa Zaina Mohamed, nyuma ya kamera ni Jafet wa Mipango.